Mzigo unaotoka kwenye wilaya moja au kutoka halmashauri moja kwenda halmashauri nyingine bila kibali cha halmashauri husika, ili kuwe na control mechanism na kusudi takwimu zikae vizuri. Hayo ndio maelekezo ya serikali. Sasa yuko hapa afisa ushirika anaitwa Katoto. Katoto yuko wapi? Wewe unawadanganya watu wako. Mtumishi wa umma uliyeajiriwa unawadanganya, na wewe ndio umekuwa tatizo kwenye ushirika wetu. Mnakaa huko mnapanga, mnaamua mlipe kiasi gani, hamlipi kwa mujibu wa maelekezo ya serikali. Taarifa tunazo. Kuna vyama mpaka sasa hivi kuna wakulima hawajalipwa kahawa zao kwa sababu ya tatizo ya Katoto. Sasa nakupa vyama vya ushirika, na hapa nimeona vyama vya ushirika mko wengi sana, si ndio? Tuelewane, na mwenyekiti unielewe vizuri. Vyama vya ushirika ni serikali au ni sekta binafsi? Vyama vya ushirika ni sekta binafsi, kama ilivyo kampuni ya Domani, kama ilivyo mtu mwingine. Tofauti na kampuni binafsi, vyama vya ushirika ni muunganiko wa wakulima kama sekta binafsi, sio serikali. Lakini wananchi walio wengi huko wanajua vyama vya ushirika ni serikali, na wanasema serikali imeleta chombo cha kutunyonya. Uongo kweli? Vyama vya ushirika ni sekta binafsi. Lakini hawa hao vyama vya ushirika hawalimi. Haya, niambieni chama cha ushirika chenye shamba. Mwenyekiti, kuna chama kilicho na shamba? Kwa hiyo mnasubiri kipindi cha mavuno na nyinyi ndio mnasema hapa hakuna kuuza mpaka kwetu. Nani amewaambia? Kwa madaraka yako. Wenye uwezo wa kutoa maelekezo ya namna kilimo kitakavyokwenda ni waziri wa kilimo. Mimi ndio nimepewa mamlaka, instrument inayoniambia natakiwa kutoa maelekezo namna ya kusimamia kilimo. Hayo mnayoyasema nyinyi ni wanunuzi kama mnunuzi mwingine. Kazi yenu mnakusanya kwa niaba ya wakulima, mnaenda kutafuta soko. Sasa udalali lazima uwe na taratibu zake na mipaka yake. Sasa hivi nchi nzima vyama vya ushirika vimepiga hela za wananchi. Nyinyi wote ni mashahidi, mnaona TAKUKURU wanavyohangaika kupambana na kutafuta kurudisha hela. Uongo kweli? Ndio maana tumeamua kwenye ushirika sasa, tumeamua serikali lazima tuweke mkono mle ndani kwenye ushirika. Kwa hiyo tutarekebisha sheria. Vyama vikuu kama cha rafiki yangu Soreko, mtendaji mkuu tutamwajiri sisi kama serikali na tutamlipa sisi. Ile mwenyekiti sijasema leo, hilo ndio tunaanza mwaka huu. Sasa hivi ninavyozungumza, tunaanza na vyama vikuu 6 Tanzania nzima, tunapeleka watendaji ili kusudi waimarishe vyama vya ushirika, vifanye kazi, visimamie mali za ushirika, watekeleze majukumu kwa mujibu wa sheria. Hili la kusema chama cha ushirika eti yani wanafanya kama wanavyotaka, hakuna kitu kama cha namna hiyo. La pili, sheria ile tunaifumua ili kuweka mfumo thabiti wa namna ya kupata viongozi wa ushirika.
Kwa sababu kampeni za ushirika kupatikana, mwenyekiti wewe chama chako hakina hela. Ungekuwa kama mavyama yale yenye hela, rafiki yangu, kampeni za kupata umwenyekiti hapo ni kubwa kuliko za ubunge. Lakini kwetu huku hiki ni kichanga. Kwa hiyo hilo tutaliangalia na tunalifumua. Kwa mujibu wa sheria ya kahawa, serikali ilitunga sheria kwamba Wizara ya Kilimo itasimamia kahawa, na sisi tukaichukua kahawa kama ni moja ya zao la kimkakati, tukaitungia sheria yake. Sheria hiyo inasema kuwe na chombo cha kusimamia hilo zao, na hicho chombo kinaitwa Bodi ya Kahawa. Na wakasema kuwe na utaratibu wa wadau wote wanaohusika kwenye mchakato wa kahawa, namna watakavyofanya kazi, watakavyoshirikiana na hiyo bodi. Hiyo bodi kwa sheria zilizotungwa na Bunge ndio yenye mamlaka ya kutoa maelekezo. Sasa bodi ikitoa maelekezo, afisa ushirika anasema haiwezekani. Wewe afisa ushirika unatumia sheria ipi? Kwa sheria ipi kama sio kudanganyana? Kama sio kutaka kupiga hela za watu? Kwa sheria ipi? Hakuna vitu kama hivyo. Maelekezo ya serikali ipo bodi ya kahawa ndio inaelekeza nini cha kufanya. Kama kuna maoni ya kuboresha, mnaandika, mnayapeleka, mnashauri. Na ushauri ukishauriwa unaweza ukapokelewa, unaweza ukafanya nini? Ukakataliwa. Sasa mwingine anaweza, huku kwetu hakuna. Wewe una nchi. Kuna mtu ana nchi hapa? Hawa wote wenzangu hawa ni wateule wa rais. Wanatekeleza maagizo walioagizwa